Haifutiki. Kuna watoto kamoja nimesema vyovyote vile Samia hajaangalia vyovyote vile. Vyovyote vile yule mtoto kapandikizwa na watu. Alimadabu yule mwanamke kajitokeza kuongea neno gumu kiasi kile, basi hao watu walioongea hivyo wamejipanga. Kama huyo mtoto kapandikizwa na watu, naongea mimi ni mtu wa Mungu, na mnao rekodi, mrekodi hapo, mrushe hapo, mrekodi, mrushe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama yule mtoto kapandikizwa na watu kusema yale, au yule mzazi, kama yule mzazi kapandikizwa na watu kusema yale, ama yule mtoto kweli kasema, Samia ajipange. Kuna katoto ambako wanasema kamezaliwa Ilemi huko Isanga, si ndio? Sema kamezaliwa kikiwa na siku kadhaa, siku sita, siku sita, siku tatu, siku tano, siku ngapi, kameongea kusema, mama, mbona rais huyu anaendesha nchi vibaya tofauti na mwenzake alivyokuwa anaendesha? Mwambie airudie misingi ya aliyoiacha Magufuli. Asipoirudia kuna kubwa litatokea. Mimi mtu wa Mungu nasema kwenye maana hizo mbili. Inawezekana huyo mtoto, huyo mzazi, kwa sababu si mtoto anayeongea mbele za watu, ni mzazi anasema niliitwa na mtoto na bibi mtu. Inawezekana kapandikizwa na watu, kwa sababu ndio tafsiri zinaweza zikatoka. Takuwa kuna watu wanajaribu kumtishia. Angalia confidence ya yule mwanamke anayeongea na bibi yake, kule kujiamini anakojiamini, hilo jambo anasema linaweza likatokea kubwa, sio la kupuuza. Naongea, sio la kupuuza kwamba ni Mungu kaongea, hilo jambo sio la kupuuza. Mimi namwambia Rais Samia kwa upendo kabisa, na wasaidizi wake nawaambia kwa upendo kabisa, yale maneno aliyosema yule mtoto, wale wazazi, tuache mtoto, ule ujasiri walionao, ule ujasiri walionao mzazi na bibi yake, kwamba amepandikizwa, alafu yule mtoto akasema asipofanyia kazi haya liko kubwa linakuja. Isiangalia hilo kubwa linakuja, uangalie ujasiri wa yule anayeongea, kwa sababu kumwongelea rais wa nchi jambo kama lile ni jambo gumu sana, ni jambo kubwa sana, kubwa sana, ni mtu wa chini sana. Kama wanajua wamepandikizwa, basi hawajapandikizwa na watu fulani wepesi, hawajapandikizwa na watu fulani wepesi, sio wepesi. Ujasiri, mimi nasema ujasiri wa yule anayeongea, anajiaminia nini? Anajiaminia nini? Mama wa mtoto yuko jasiri kabisa anaongea. Bibi wa mtoto yuko jasiri kabisa anaongea, anajiaminia nini? Kama ni watu wamemsukuma, wamesema asipofuata utaratibu na namna ambavyo Magufuli alikuwa anaendesha nchi, kuna kubwa. Hawa watu wanaweza kawa wamejipanga. Na kama ni Mungu ameongea, mimi kujaji ni Mungu au ni watu. Kama ni Mungu, basi Rais Samia awatafute watu wa Mungu kabisa. Awatafute watu, acha hawa njanja wafuata upepo hawa.
ambao kila linaloagizwa wako. Sasa barakoa sawa, sasa chanjo sawa, sasa hiki sawa. Hao ni wahuni tu, waganga njaa mjini hao. Waganga njaa mjini hao. Atafute watu wa Mungu kabisa, na hata kwenye serikali yake na kwenye chama chake atafute watu ambao mioyo yao imenyoka kabisa, hawana hila hata kidogo. Wamwambie baadhi ya mambo ambayo akishakiuka Magufuli alivyokuwa anayapeleka atapata madhara kweli. Hii nchi ni ya Mungu. Hii nchi ni ya Mungu, tofauti na nchi nyingine yoyote. Yoyote. Hii nchi Mungu anaiangalia kwa macho yake yote. Jicho la Mungu liko juu ya hii nchi. Hii nchi, hii nchi, hii nchi, watu wawili watatu wanaweza kupata madhara, lakini bado hii nchi itarudi mikononi mwa Mungu. Hii nchi itakuwa salama mikononi mwa Mungu. Itakuwa salama. Ningetamani tu mtu yoyote kwa tukio lolote na jambo lolote liloendelea bado anakumbuka nchi lazima iongozwe kwenye misingi ya haki kutoka ndani ya moyo. Iongozwe kwenye misingi ya haki kutoka ndani ya moyo, kwa sababu Mungu hawezi kuacha hii nchi dhuluma na utapeli na watu kujinufaisha wachache. Haiwezi kuiacha hii nchi ikawa salama, hawezi. Hazitakuja vurugu. Mungu mwenyewe atasimama kuhukumu. Na tunaombea watu wa Mungu, wala njia inaweza kutumika isitumike njia yoyote ya mapinduzi, ya vurugu, ya fujo. Hapana, Mungu mwenyewe ambaye hatumii vurugu, hatumii fujo. Mungu mwenyewe anaweza kuhukumu na kuamua na kuweka utaratibu kwamba kwa nini hamuelewi, mbona nimetumia maneno kadha wa kadha, kwa nini hamuelewi, mimi utaratibu wangu ni 1 2 3. Na ni jambo rahisi tu, ni jambo rahisi tu. Hii nchi asiweko anaishi kwa kuangalia atanufaikaje yeye ama kikundi chake. Hii nchi anayepata nafasi ya kwamba atakuwa leader, atakuwa kiongozi, ahakikishe anakwenda kuwa kiongozi kwa ajili ya kuumia yeye, kurahisisha maisha ya wengine. Asiingie mtu kiongozi ambaye anajua anaenda kupiga dili sehemu fulani. Hii nchi ngumu, anasemaga ulimwengu, anasemaga jenerali ulimwengu. Hii nchi ngumu hii, ugumu wake sio aina gani ya watu waliomo kwenye nchi. Ugumu wake ni jicho gani la Mungu linaitazama hii nchi ya Tanzania. Jicho gani la Jehova aliye hai linaitazama hii nchi ya Tanzania. Haleluya. Ni nchi ambayo hatuhamasishi watu wafanye fujo kwa namna yoyote. Kwa namna yoyote. Tunasema tu watu, kila mtu kwa imani yake na dini yake amwombe Mungu haki, haki itawale katika nchi hii. Haki itawale, haki, haki. Tukiishi kwa haki wote utakula vizuri, wote utavaa vizuri, wote utaishi vizuri. Haki haikomoi mtu, haki. Haki haikomoi mtu, haki huwa haikomoi mtu. Yaani huwezi ukaishi kwa haki ukapata hasara. Daudi anasema nalikuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa na uzao wake ukiomba chakula. Hatumaanishi ukiishi kwa haki utapata hasara, hapana. Haki ni mgawanyo sawa. Haleluya. Anasemaga Jenerali Ulimwengu, nchi ngumu hii, nawaambia mimi. Nchi ngumu hii Tanzania, ngumu hii. Ngumu nchi. Ngumu. Mimi naonyaga na kutoa ushauri kwamba haijalishi ulifanya makosa gani huko nyuma, lakini Mungu ni wa rehema. Haijalishi ulifanya kosa la aina gani, Yesu wangu na Mungu wa mbinguni ni wa rehema. Haijalishi wewe dini gani, wote tunatofautiana majina tu. Mwingine atatumia Kiarabu, mwingine Kiingereza.
Wengine Kiswahili. Lakini ukisema Allah ni Mungu. Ni Mungu. Haleluya. Haleluya. Unasema Mtume Muhammad, ni kwamba ukifuatilia alikuwa anaongea nini? Alikuwa anaongea utu. Alikuwa anaongea haki. Ukisema Nabii Isa, unaona alikuwa anaongea utu, alikuwa anaongea haki. Haijalishi unamwamini yupi, kikubwa utatokea wapi, kikubwa utafanya nini. Je, utakuwa na utu? Utakuwa na haki? We muamini yoyote unayetaka, kikubwa yoyote aliyekuja, Yesu alisema anayekusanya pamoja nasi yuko upande wetu. Kwa hiyo kama ni Mtume Muhammad alihamasisha watu wawe na haki, wawe na utu, wawe waaminifu, wawe na bidii ya kazi, huyo yu pamoja nasi. Alimadamu ni Nabii Isa alihamasisha watu wafanye kazi, wasiwe na dhuluma, yu pamoja nasi. Sasa kama msema kweli ndiye anaingia kwenye hatari, sawa. Ila mimi unajua nasemaga mambo ambayo popote pale nitasema. Mimi nitasema huyo mtoto amepandikizwa. Huo ujasiri alionao wazazi waliompandikiza wanaelewa anachoongea. Huyo mtoto ameongea kweli, Mungu ameingia ndani ya yule mtoto. Hilo jambo waliangalie. Mimi narudia tena Iruga, kukuambia mtu uishi kwa haki sio kukuingiza hasara, kwa sababu kweli zipo laumu. Magufuli aliumiza watu. Mfuatilie, angalia ufahamu moyo wa Magufuli mwenyewe. Magufuli alikuwa na kusudi la kumuumiza mtu mwingine pasipo na haki. Yani akuonee tu, ana kisasi, akuonee tu Magufuli. Mimi ninachojua wasaidizi wake wako wengine waliotumia ule ukali wake kuonea watu wengine, kutoa taarifa za upotoshaji, za uchochezi, za kufanya achukue maamuzi mabaya kwa mtu hata ambaye hajahusika. Magufuli mwenyewe, jamani, tuna mioyo, tunakaa, tuna akili, tunafahamu. Magufuli mwenyewe alikuwa na kisasi na mtu. Magufuli mwenyewe alikuwa na kisasi na mtu. Magufuli alikuwa mkali kwa vitu vya diridiri. Vitu vya diridiri ambavyo wewe unavifanya kuonyesha mpinzani, una midiridiri nyingi, unaonyesha ni mkereketwa mzalendo, una midiri. Magufuli ndo alikuwa mkali kwenye ujanja uliojificha kwenye siasa, kwenye dini, kwenye chama chake, kwenye serikali, pote alikuwa anagusa. Alikuwa na kisasi na mtu. Mtu. Hapana. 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 Kuna watu wanaonaga aibu kusema alikuwa anataka kuwa vyama vya siasa. Siri tuwe pamoja tu, tujenge nchi pamoja, kwa sababu tunabishana na kuweka vyama vya upinzani kwa sababu ya wizi na kukosa uaminifu na kukosa uzalendo. Lakini akionekana Daudi anayeweza kusimamia watu wote tuwe wema na wote tukashika kiguu na njia tukawa wema, upinzani wa nini? Upinzani wa nini? Mtu yoyote anayeweza kuja kuleta mageuzi ya kweli lazima tuunganishe kwa kitu kimoja. Kwa sababu ukishaweka upinzani lazima mupingane. Na Mungu asingetaka tuwe tunapingana. Acha upinzani wa kijinga kijinga wanaosema upinzani kule. Wakati vingi wanaungana mkono, vingi wanapangana. Sisi upinzani wetu upinzani kweli. Jamaa anakataa kweli, hii mbao sio nyeupe hii. Hapa sio peupe, hapa sio peupe. Anakataa, ametoa na macho yako hivi. Ameshaambiwa kule kakatae. Sio nyeupe hiyo, ni ya blue. We, hapa ni rangi nyeupe. Hamna, hamna, hamna. Yaani sisi upinzani kweli yani.
Sisi tulioambia upinzani ni kukataa kila kitu, kila kitu. Hii ni barabara? Hamna, sio barabara, ni mto. Huyo anayeongea hapa ni Mbarikiwa? Hamna, sio Mbarikiwa, ni Mwandeko. Sisi upinzani kweli tulicholetewa upinzani kweli. Uungi mkono jema, uungi mkono jema.